Si, O mi Signore, Laudato Si, O mi Signore, Laudato Si, O mi Signore,
Mimi ni Padri Chaji Kimbwi ambaye ni mkurugenzi wa Radio Huruma, lakini pia namwakilisha hapa na kofia mbili, namwakilisha paroko ambaye ni msimamizi wa kigango hiki cha Joseph Onena. Yeye alikuwa pia afike leo, lakini unaona wiki tuko Jumaa Kuu, juma hili mambo ni mengi. Kuna mashauri huku, kuna maungamo, kuna nini, basi mimi nitakwenda na kofia hizo mbili. Kumbe karibuni sana wadau wa mazingira na viongozi wengine na mwenyekiti wa hapa pamoja na waandishi wa habari na wale wengine wa muhimu sana ambao wametoka TC wanashikilia au wanatia joto katika mradi huu au katika mpango huu wa upandaji wa miti.
Nawashukuru sana uongozi wa Radio Huruma ambapo ni sehemu ya jimbo kwa ushirikiano wa dhati kabisa na Baraza la Maaskofu katika kutekeleza mradi huu. Mradi huu, ndugu wajumbe, ni mradi unaitwa, ni kampeni ya kutunza mazingira kupitia vyombo vya habari, Environmental Media Campaign. Kanisa Katoliki limeamua kuja na mradi huu baada ya Baba Mtakatifu Francisco ambaye ni kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani mwaka 2015 kutoa waraka unaitwa Laudato Si, ambao alizungumzia kwamba tuitunze dunia, nyumba yetu sote, na amemtukuza Mungu akasema sifa na iwe kwako ambaye ameumba vitu vyote, na akataka kila mtu amuone Mungu katika uumbaji. Ukiona mti ona Mungu, kwamba Mungu akaumba huu mti, akaumba maziwa, akaumba bahari, akaumba anga, akaumba wanadamu, akaumba wadudu, wanyama, wote wale umuone Mungu katika hivyo viumbe. Na ukimuona Mungu katika hivyo, basi utaviheshimu viumbe. Kwa maana sisi katika maandiko matakatifu kwenye Biblia, kitabu cha Mwanzo, Mungu aliumba dunia kwa siku ngapi? 7. Lakini alimtengenezea mazingira, akaumba kila kitu kwa siku 6. Ya saba ndio akamuumba nani? Mwanadamu. Kwamba alishamtengenezea mazingira kwamba ili aweze kuishi, aweze kufurahia uhai. Tunaamini kwamba uhai ni zawadi ya kwanza ya mwanadamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Uhai ni zawadi ya kwanza ya Mungu ambayo amempatia kila mwanadamu. Na ndivyo maana tunasema uhai unatunzwa kwa nguvu zote zile, kwa sababu kama Mungu ndiye amekupa uhai, basi hakuna mwingine anayeruhusiwa au mwenye mamlaka kufanya nini ya kuondoa, si ndivyo? Sasa kama Mungu pia ametutengenezea mazingira, alitupa tumsaidie kuyatunza. Alitoa kwamba tuvitawale na kuvitiisha. Sasa badala ya kuvitawala na kuvitiisha, sisi tumekuja kutisha na kuwa wakatili na kuwa majangili katika kuiharibu nini? Dunia. Na ndio maana Baba Mtakatifu Francisco amesema dunia ni nyumba yetu sote, ni nyumba ya kila mmoja wetu. Ndio sehemu ambayo Mungu amemweka huyu mwanadamu aweze kufanya nini? Kufurahia uhai wake, apate kila kitu. Akaumba maji, akaumba misitu, akaumba matunda, akaumba kila kitu ili tupate chakula, tupate maji, tupate malazi, tupate kila kitu. Sasa mwanadamu amemgeuka Mungu, amekuja kuiharibu dunia. Sasa dunia imejeruhiwa sana, inabidi tuitengeneze. Na hii inazungumza kama mimi nawaambia, mazingira hayasamehi. Mungu atakusamehe. Ukimkosea Mwenyezi Mungu, ukimwomba toba, si ndivyo jamani? Dini zetu zote zinaamini katika hilo. Ukimwomba Mwenyezi Mungu toba, anakusamehe. Ila mazingira hayasamehi. Hasamehi vipi? Ukilima kwenye chanzo cha maji ukiharibu, yanakutazama tu. Mwaka huu, mwaka kesho, mwaka kesho kutwa tunapata nini? Ukame, uhaba wa maji, hatuna maji. Unakata mti leo wa kwanza, wa pili, wa tatu, tunaanza kuhangaika, hatuna mvua, si ndio eh? Unaanza kujenga pembeni mwa mkondo huu ya maji, mnajenga mnajenga, mvua ikija tu ya nusu saa inakuwa ni gharika, si ndio jamani? Mazingira hayasamehi. Ili sasa yatusamehe, inabidi sasa kuyaomba msamaha kwa kuanza kuyatengeneza. Kwa hivyo Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania likaja na huu mradi, lakini huu mradi kuhamasisha, tukasema mwanadamu kupita kaya hadi kaya Inaweza kachukua muda. Hebu tutumie redio. Redio zinasikilizwa na watu wengi. Vyombo vya habari, message ukirudia rudia, ukirudia rudia unabadilisha mitazamo, unabadilisha tabia za watu na watu wanabadilika. Hivyo tukaja na hii program. Hii program ilianza mwaka jana. Ni kampeni ya kutunza mazingira. Hebu tumuombe huyu Mama Dunia msamaha kwa tumemjeruhi, sasa tumponye. Kwa hivyo hata initiative ya kusema tupande miti eneo hili basi ni baraka na neema ya Mwenyezi Mungu na Roho Mtakatifu aliyevuvia kifanyike hivi. Kwa hivyo sasa tunazindua huu mradi, hii kampeni rasmi, kwa sababu tunajua mazingira ni nini, tunajua namna ya kutengeneza vipindi na tunajua kitu gani cha kuzungumza kwa upande wa nini wa Tanga, kwamba changamoto zetu ni hizi, na mzungumze changamoto za mazingira za hapa Tanga. Sio upo Tanga unapiga kampeni ya mazingira, unazungumza kampeni za uchafuzi wa mazingira wa Dar es Salaam au huko kaskazini, kwa sababu hii redio inasikizwa na watu huku wa ukanda huu wa Tanga. Basi hebu waelezeni changamoto zilizopo ambazo mmeziona. Lakini ingawaje upandaji wa miti, ukataji wa miti hovyo imekuwa ni common kwa kila sehemu, na kuchoma miti, kuchoma mashamba. Mtu anakata shamba, anachoma shamba ili aende kulima, hajui kwamba anavyochoma kuna wadudu wanaowaua. Na ndio hiyo kanisa linaongea kuhusu ekolojia,
Tanga ndio common.
na sio kila mdudu ambaye yuko ndani ya ardhi basi ni adui, kwamba ukilima mazao yako au ukipanda mazao yako atakula. Wengine wanahitajika katika ule udongo ili usababishe na nini? Na rutuba. Lakini sasa ukiwa wewe ni kuchoma, unachoma shamba, unachoma misitu ili upate eneo la kulima, hapo unaharibu ekolojia. Nyie mko huku kanda pembeni mwa bahari ya Hindi, si ndivyo? Kuna ile misitu ambayo iko pembeni mwa bahari, mikoko. Mnavuna mikoko kwa sababu ya biashara, mnaipeleka huko Uarabuni, huko wapi, lakini hamjui kwamba mikoko ile ni nyumba ya viumbe hai, lakini pia inatukinga dhidi ya dhoruba. Inatukinga dhidi ya dhoruba. Wawekezaji wanakuja na kuambia mwenyekiti wa kijiji, tunaomba eneo lako ili hapa sisi tujenge hoteli. Wanafyeka ile misitu yote ya iliyoko pembeni mwa bahari, wanajenga hoteli, wanajenga sehemu nzuri za kupumzikia. Lakini gharika ikija, dhoruba ikija, nyumba haiwezi kutuzuia dhidi ya nini? Itakayotuzuia ni miti. Ndio, si ndio? Alafu tujiulize, wale wadudu walikuwa wanaishi ndani ya hii misitu iliyoko pembeni mwa bahari wameenda wapi? Pengine hatuwezi kuwapata sehemu nyingine yoyote ile. Walioko hapa Tanga sio watakao kuwepo pembeni ya ziwa Victoria. Maji ya bahari ya Hindi ni tofauti na maji ya ziwa Victoria, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunataka tuitunze dunia kwa mtazamo wa ekolojia, kwamba tunategemeana. Miti hii inatupatia hali ya hewa nzuri, inatupatia upepo, tutapata mvua, lakini inatupatia oksijeni. Sasa tumeikata yote, tunageuka kuwa jangwa. Mwanadamu hawezi kufurahia uhai wake na kufurahia dunia. Hicho ndicho ambacho kimetusababisha sisi tuje kwenu tuone kwamba kampeni imefikia wapi, lakini kama tunaizindua rasmi, tutapanda miti kama ishara tu ya kusema kuwa na sisi tunatoa mfano wa kutunza mazingira. Lakini naomba na nimeshukuru sana, tuna mwenyekiti wa kijiji, tuna mwenyekiti wa kigango hiki kijiji cha Neema. Lakini tunaye padri ambaye anawakilisha Radio Huruma, lakini ni upande wa kanisa pia, upande wa jimbo of course. Alafu pia tunao wadau wa mazingira. Kwa hiyo mkianza kutengeneza vipindi, washirikisheni hawa wote, wana vingi vya kuzungumza. Sababu wewe ni mwandishi wa habari, una taaluma ya mwandishi wa habari, lakini mwingine huku wa mazingira ni taaluma ya mazingira. Kwa hiyo wanakuwa ni kama source ya information, source ya habari, ili muweze kufanya kazi kwa pamoja. Licha ya hapo tu, baada ya Baraza la Maaskofu kuja na mradi huo, bado maaskofu wa Kanisa Katoliki katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati wameona kuna kitu lazima tukifanye kwa pamoja. Kwa hivyo wana umoja wao unaitwa AMECEA. Umoja ni shirikisho la mabaraza ya maaskofu ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, AMECEA. Shirikisho la mabaraza ya maaskofu ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa ni maaskofu wa Kanisa Katoliki wa Tanzania, wa Ethiopia, wa Eritrea, wa Kenya, Malawi, Zambia, Sudani na Uganda. Somalia na Djibouti ni watazamaji, lakini wanashiriki kwenye nini? Vikao. Sasa hawa maaskofu wote wameamua waje Tanzania mwaka huu mwezi wa 7 kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 18. Kanisa liko serious kuhusu kuitunza hii dunia ambayo ni nyumba yetu sote. Kwa hivyo wanakuja Tanzania mwaka huu mwezi wa 7 kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 18 kuzungumza ajenda moja ya kuitunza dunia, kutunza mazingira kwa ajili ya maendeleo endelevu ya mwanadamu. Sawa eh? Tunaitunza utunzaji wa mazingira kwa ajili ya maendeleo endelevu. Sawa wajumbe? Kwa hivyo watakavyokuja watakuja tena na wenyewe na mapendekezo mengine, pengine hichi tulichokifanya ni kidogo, wanaweza wakaendeleza. Lakini Kanisa Katoliki pia limeamua na linakuja na mkakati wa kwamba kila kaya ipande mti huu. Baada ya miaka 20 tutakuwa tunaongea Tanzania nyingine tofauti, si ndio? Miti mingine haihitaji miaka 20, miti mingine baada ya miaka 10 tu tunaongea kuhusu ishu nyingine. Hii joto kali itaanza kutoweka, tutakuwa na mvua na majira yetu yale ya misimu ile ya kawaida, si ndio? Wakulima wataacha kulalamika kwamba hawana mvua za kutosha, tutapata mazao, tutapata maji ya kutosha tu, watu wakibadilisha tu tabia, si ndivyo jamani? Kwa hivyo ya kwetu ni hayo, na ndio maana tumekuja kuwapa ujumbe huu kwamba tuko pamoja katika kampeni hii ya kuitunza dunia. Shirikisheni serikali, mwenyekiti wa kijiji, shirikisha serikali kwamba hata miundombinu yake ya namna ya kukusanya taka, ya namna ya kuweka mifereji ya maji, namna ya kupitisha maji ili iende baharini, si ndivyo? Huku mna viwanda, yale maji machafu yasiende baharini, yanaua viumbe hai waliopo ndani ya bahari. Wale pia wanategemea samaki ni chakula cha mwanadamu, si ndivyo? Lakini pia watu waache kuvua kwa kutumia sumu. Wewe unavua kutumia sumu, yule samaki amekunywa sumu, wewe unakuja mama anampikia mtoto, mtoto anakula nini? Sumu. Taratibu inaanza kumpatia mwanadamu kansa, inampatia nini, inaharibu. Kwa hiyo tukiharibu mazingira, na maana sisi tunajaribu na uhai wetu uko mashakani, tunafariki. Maisha fungamani ya mwanadamu, asipokuwa na mahali salama pa kuishi hawezi kumwabudu Mwenyezi Mungu, si ndivyo? Asipokuwa na chakula na njaa hawezi kumwabudu Mwenyezi Mungu, hawezi kumpenda, kumtumikia, si ndio? Hawezi, atakuwa ana vikwazo vya hapa na pale. Akila samaki wenye sumu amepata maradhi, bado tunapungukiwa na watu wa kuendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu. Hivyo tujue kwamba dunia hii ni dunia yetu sote, ya Wakristo, ya Waislamu, ya Wahindu, ya wapagani, ya kila mtu, ya viongozi wa dini, viongozi wa siasa, viongozi, ni wajibu wa kila mtu. Utunzaji wa mazingira ni wajibu wa kila mtu. Tena tumepanda miti hapo hapo, ni sehemu ya kanisa kutekeleza mkakati wa kufanya nini?
Mchango hapa kitu.
Wa kutunza mazingira. La mwisho, tunaomba miti tunayoipanda ikue. Kupanda miti, Mheshimiwa Mwenyekiti na padri hapa, kupanda mti ni kitu kingine na kukua ni kitu Mtu anapanda mti hapa anaondoka, hautapata maji, hautapaliliwa, hautaangalia.
Kingine.
Baada ya miezi kadhaa tupite hapa. Leo tunapiga picha, hamna mti wowote, hamna mti wowote. Baada ya mwezi wa 6 tunakuja hapa na askofu, tutakuja hapa tufanye maadhimisho, alafu tuangalie hii miti imekuwa, tuone mabadiliko, si ndio? Tutapita huko kwenye mitaa yetu, je, taka zinaanza kusombwa vizuri? Tutapita huko pembeni mwa bahari huko, tutapita huko ambako akina Azaria wamesema kuna katwa miti hovyo, tuone watu wameanza kubadilisha mitazamo, si ndio? Hatuishii hapa sisi, hii kitu tunaenda kuifuatilia kwa sababu hii kampeni yetu haishi mwaka huu wala mwaka kesho. Sawa ndugu zangu, kwa hayo mengi ambayo nimezungumza, basi niwashukuru sana. Niwashukuru Radio Huruma, niwashukuru wadau wa mazingira, niwashukuru wananchi ambao hao ni waamini wa kigango hiki Mtakatifu Paulo wa Msalaba katika kijiji cha Neema.
Sawa. Kwa msalaba. Neema.
Niwashukuru sana
Na teko teko eh?
wanaharakati, wanateko, wanaharakati wa mazingira. Nimshukuru sana mwenyekiti wa kijiji cha Neema kwa kuwa pamoja nasi. Kwa kweli ni jambo jema.
Msemaji mkuu wa taasisi ya Tanga Environment Conservation TECO, ambayo anajishughulisha na uhifadhi wa mazingira ya pwani na nchi kavu, yani bara. Kwanza nashukuru sana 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 Mwenyezi Mungu kwanza walipe Kwa hili ambalo kutana hapa sisi wote na pamoja kanisa kutupa taarifa Radio Huruma kuweza kufika hapa. Mungu alipe ujira wenu. Na la pili, kweli kikubwa sana sana cha kufanya ili tufanikiwe, lazima elimu itajike na kauli mbiu ambayo sasa hivi itumike. Turudi nje kidogo, tuache utajiri wa dini zetu, turudi kwenye umaskini wa mila zetu. Nini madhumuni yangu? Zamani mimi nainukia kwenye miaka ile ya 60, waambiwa kiambo hiki hapa cha Neema hiki cha mzee Michael hiki. Lakini mzee Michael huyo ukiwa pale, kukaa pale kwanza, kuwa mmoja mshiriki, lazima ufuate kanuni na mila za desturi zitakazokuwa zalinda mazingira pasi ya sisi kujua. Lakini tumekuja jua baada ya sisi wanateko kufanya research zetu za muda mrefu kwamba hapa kwa mzee Michael huruhusiwi kupita na moto jioni saa 12, kutoka huku kwenda huku, cheche taanguka, utateketeza eneo. Huruhusiwi kuingia kwenye hifadhi ya msitu wa mzee Michael na familia yake kukata kuni mbichi, ni mwiko. Ukate kuni mfu, yani kuni iliyokwisha kauka, ndo ikate uje nayo nyumbani. Kuanzia leo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mwisho saa 10 kuchota maji kwenye kisima au mtoni kwa mzee Michael mpaka Jumapili jioni. Kwa hiyo sisi tukawa tunaona kwamba ule ni ushetani, ule ni mila ambazo hatumwabudu Mwenyezi Mungu, kumbe tunampenda Mwenyezi Mungu. Faida zake usende mtoni na kisimani, njia za maji ile kupiga ndoo kama ukifika pale umeigonga inaziba, inashindwa kupumua kuleta maji. Ukisimama zile siku mbili patapumua, maji yatakuja. Umeingia mtoni, umekwenda kuoga, umekanyaga, umetafuta mahali pazuri chote maji, unaja nyumbani na mtungi. Ukisimama siku mbili, ule unyayo wako pale utazidiwa na maji, utafutwa, ile njia itakuja maji. Kwa hiyo naona moja ya ishu agenda, turudini kwenye tamaduni zetu. La pili, hebu tuondoke kwenye hizi zana za sasa hivi, hivi vitu vya badi, hivi vitu sio sahihi. Hapa Neema, mtaa wa Neema, mwenyekiti anao shahidi, tulikuwa na membe mingi hapa katikati. Kuna bwana mmoja almarhum aitwa Mzee Sadiki aliipanda ile miti, leo ukenda ilikuwa ni mingi, imepungua. Hii haina uhai, na katika sifa miti inayokuwa kwa muda mrefu ni hii aina bougainvillea ya kitaalamu. Mwembe una umri mrefu na mbuyu, ukafata mnazi ambao ni cabbage palm. Kwa hiyo hivi vitu vya kubadi kidogo tupumzike navyo, tutakuja kuwalaumu pia parokia kwamba hapa jamani, tumefika mahali tumepanda miti, mbona leo hatutia aibu?
Mbona haikui?
Mbona haikui? Lakini ukiwa ni ule wenyewe wa asili, uongo utakuwepo, utatusaidia kivuli, utatusaidia matunda. Hata tutachelewa kula matunda, lakini uwepo wake utakuwepo.
Maana huu sio wa asili.
Wa asili uko chini,
Wa asili ni kutoka hapa kuja hapa,
kwa juu ndio sio asili,
badi huu hapa kuja hivi,
Kwani ukaoteshwa huu tu madhara nini?
atachelewa kuzaa.
ndio shida yake. Hiyo bado miaka
Huu hapa ni miaka 5 mpaka 7,
Ah. Mhm.
hiyo ndio sasa miaka miwili tu juu unakula maembe.
huu miwili mpaka 3,
Mm.
lakini hauna uhai na kuishi muda mrefu.
Ah, okay.
Umeona ile barabara ya polisi pale, ile miembe na karne nyingi tu, ile ambayo ya asili.
Ile miembe ile pana.
Halafu la pili jingine, la tatu, pia turudi katika miti yetu ya asili. Leo mimi ningefurahi sana ningeona mkungu hapa, na ningecheka cheka, hata ningetaka kuupanda mimi kwanza ule mkungu.
Mkuu.
Turudi kwenye vitu vyetu vya asili ili turudishe uoto wa asili. Tukiingia faida ya miti ya asili ina faida. Tukiingia kwenye hawa wadudu wote, viumbe vyote, bougainvillea zote zina faida. Kwa sababu tatumia lugha ya mtaani, Mwenyezi Mungu sio mjinga kutuletea nyoka, japokuwa akikugonga unakufa, lakini nyoka kuwepo, pengine ule uzoni wa sumu anasaidia kuuchukua yeye, kuubeba yeye. Sasa kukataa vitu na ukulima ambao uko nao sasa hivi, nadhani mwenyekiti katika hili jimbo lake kuna watu walima matikiti wanaua ardhi. Maana tikiti kutaka kulima leo, ardhi ulime kwa dawa magugu kwanza, alafu ndio ulime mashimo, ukitia mbolea upige dawa, Lile mche ule ukiota, ukitoa ile mbegu juu unataka kufumua, upige dawa. Likitoa ile mkia unaweza kumwaga majani dawa, likitoa tunda dawa. Lakini zamani tango waweza kupita hapa porini ukuta mtango, walichukua walitafuta na nguo watafuna enda zako, akasema sina chumvi tu. Kwa hiyo kauli mbiu yetu tunaitaka sisi wana mazingira kama Tanga Environment Conservation, mnamopita Radio Huruma, turudishe miti ya asili. Mikuyu kando ya maji ina treat maji kwa miujiza mwenyewe Mwenyezi Mungu, unaja kutia dawa. Kuna ile miti hata mionga inatibu maji. Kuna miti mingi tu Bwana Zaila pengine anajua, ambayo iko kando kando ya mito. Kuna ile miti mitondoe ambao tumemaliza leo na mito imekauka. Kwa hiyo tujaribu kurudisha miti ya asili, na ndio maana Tanga Environment Conservation tuna mzigo mkubwa. Tutamuona pale bwana kiongozi wetu wa dini, tunataka tutoe elimu ya mazingira kama alivyosema mtaalamu wetu wa miradi katika jimbo la Tanga, kata 27 za mji wa Tanga, mitaa 100 kama na ngapi, tuna watu 368 kama alivyosema mkuu wangu wa miradi, tuweze kutoa elimu kwa sababu mazingira ni muhimu, na ili tufanye mazingira yawe salama na Mungu atupokee mikono miwili, tumrudishie vile vitu vyake alivyokuwa ameviumba mwenyewe kwa mapenzi yake yeye kutupa sisi ule ule. Kwa sababu leo ukienda Chumbageni kwa kuna kote miti mingine ni mikungu, miembe, miarita, dunia Mungu mwenyewe ameipanda. Leo ukienda huku mwambao wa pwani miti aina cabbage palm, minazi, mikoche ile, miembe unaikuta upande wa huku. Ukija hapa katikati hapa unapenda shuka sera ni hivyo hivyo, cabbage palm ni mikoche, miti ambayo sila minazi. Kwa hiyo lazima tusome sura ya dunia kwamba ikoje. Hata hapa pia palikuwa na mikoche zama hizo. Kwa hiyo turudishe ile aliyotuwekea Mungu, na jingine turudishe zile mila zetu kwamba lazima koo ziweze kumiliki maeneo yake, tuishike.
Yeah. Na ile miko yetu.
Ile ilikuwa ni moja kuongeza ya kutunza mazingira. Leo bwana mti bwana usukate, do bwana mti bwana usukate. Halafu kwa tukirudi historia ya nyuma, mvua zikinyesha, maana tuna laana mbili, tuna laana ya Mungu, tuna laana ya wazee. Mvua ikinyesha, mzee katoka anakopita akuta mwembe umetokeza, sema huu unauchukua na je upanda hapo utasaidia kivuli na watu watakutana hapa. Na asubuhi atoka na birika maji umwagia, jioni umwagia. Leo sisi tuwatoa shilingi wapokea 80 au 30 wapasula mbao mwembe. Kwamba tuna laana wazee, tuna laana ya Mungu. Kwa vitu kama hivyo tujaribu, ndugu zangu, tuko hapa tuambianeni, tujaribu kuvikwepa na tuvirudisheni kwa kasi. Na tusiseme kwamba napanda mwembe bwana miaka 7 mimi nitakuwa nipo bwana. Hapana, unakula kwani mwenyewe yupo? Wewe ulikuwa unakula zamani, unakula sasa hivi, mwenyewe hayupo pia. Kwa hiyo kikubwa mimi nashukuru, na huu ujumbe wangu naomba upokelewe na ufanyiwe kazi katika hao machache nilikuwa nimezungumza. Muda sio rafiki, na kama katika maongezi nimewakwaza ndugu zangu wajumbe kwa kikao chetu hiki, naomba tusameheane.
Baada ya utafiti huu na vionjo kidogo kidogo vinavyoweka utayari kwenye redio kutoka kwamba baada ya muda fulani kuna moja, mbili, tatu, hali si nzuri. Kupitia hii kampeni ya Laudato Si, kumtunza mama dunia, vyombo vya habari pekee ndio vitakavyoelimisha. Maanake hivi vitaondoka, vitakwenda kwa hawa wadau, wataalamu wa mazingira, watazungumzia kwa kina, jamii itapata kuelewa. Na sehemu ambazo tumetembea nyingi, utakuta wale wadau wa mazingira wanasema ukweli kabisa kwamba sisi tunatakiwa tuwe kundi kubwa kwa kupewa elimu kupitia vyombo vya habari, magazeti, redio na televisheni. Sisi peke yetu hatutoshi, tunaonekana ni maadui kwa sababu tunachokifanya kionekani. Tumefika kijiji kimoja huko chini ya milima Usambara Mashariki, wana kundi pana sana. Kuna kundi la wataalamu watafutaji wa mbegu stahili kwa ajili ya mazingira za miti, na kuna magugu ambayo hayakatui ardhi. Humo humo mna kundi la ngoma ambao wanahamasisha umuhimu wa mazingira. Mle mle mna kundi la walinzi wana mapanga na virungutula kuta wana mapanga kabisa. Wanasema kuna mwingine ukimwambia hivi ni ugomvi, inabidi tuondoane. Tuna sheria ndogo ndogo tumeweka. Mle mle mna vikundi vya kuchangishana pesa kuwalinda wao wale. Sasa ili swala jamani, sio la kishetani, ni la kimungu.
Wenzetu wamelipokea vizuri mno. Kazi iliyobakia ni moja tu, media hizi zitakapoanza sasa utaratibu wa kuelimisha umma juu ya hali ambayo ipo, nadhani kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itafanikisha. Hali inatisha. Tumefika kwenye maeneo yetu mengine, mwananchi anazungumza sema sijui tufanye nini, sijui tufanye nini, tumeachwa. Hao waelimishaji wenyewe hatuwaoni, wamekaa maofisini tu huko. Mtu anazungumza wamekaa maofisini tu, sisi tunahangaika na watu huku, wanataka njaa hii tufe. Sasa tishio la mwaka huu linatisha sana, mvua hazijanyesha mpaka sasa. Nimefika maeneo ya Mlingano, kuna maeneo ambayo yana ile miti maji yapo, kuna maeneo ni mchanga na mawe. Nimeonyesha eneo kwamba hapa huwa panakaa viboko, havipo, wamejificha kwenye pori, kwenye mapango ya miti. Wakasema mna mamba humu, hawamo, wamekufa. Mna kambare, wamekufa. Viumbe vyote vimekufa. Tunakwenda wapi? Wanakwambia huu ni mwezi wa 4, mvua hazijanyesha, ilikuwa tupande mwezi wa 3, wa pili ama wa 3. Wakati huu mahindi yangekuwa yanakimbia, yanaanza kuchanua chanua kidogo. Mvua ingekuta wakati mwingine hali ni nzuri, lakini nakwambia hata inyeshe sasa hivi tukipanda mwezi wa 5 ni mvua nyingi, yote inakuwa mekundu mahindi. Mwezi wa 6 kuna kusi ile kali, yanakauka. Wanakwambia kabisa njaa inayokuja ni mbaya. Na yote ukiambia ni kwa sababu gani? Mazingira yameharibika. Lakini hao wataalamu waliosomeshwa wamebobea, wamekaa maofisini. Hiki kitu hawajui. Tumefanya utafiti, vyanzo vyetu kwa nini chini vinakauka hata kama tutapanda miti pembeni. Tumekuja gundua juu ya milima ya Usambara Mashariki kumeharibiwa vibaya mno. Maeneo ambayo ni hifadhi ni machache vileleni. Eneo kubwa huku chini watu wanalima. Mpaka tukasema hawapo, viongozi waelewa, wawaondoe. Hiyo ni vita, wawaondoe waje maeneo ya chini, ule mlima uvishwe uasilia, ili mvua zitakapokuja sasa kwa misimu ile watakula tu, mvua zitafika mpaka huku chini. Vita au haya mapambano inabidi yaeleze kwa marefu sana kupitia vyombo vya habari. Hali ndiyo hiyo, hali ni ngumu, imefikia mahali si maeneo mengine mna msende wanaweza kumipiga, wataona mnachafulia mambo yao, wanakata miti kule nini. Basi mnajitahidi, mnajenga nao urafiki mpaka wakati mwingine mnakwenda kule. Wanachokitaka ni elimu. Sehemu kubwa wanakuambia elimu. Hatujapewa elimu. Tunangoja wataalamu. Na elimu ina gharama zake nazo unapokuwa kule. Lakini kwenye hili tutafanikiwa kwa kushikana, sio kwa kuachana.
Fahamu upandaji wa miti kwenye mazingira yetu ni kwamba kwanza inatusaidia kupata vivuli, isitoshe tunafaidika pia kwa kukinga ardhi yetu kupata kuendelea kuwa na unyevu. Alafu pia tunawafunza hata vizazi vyetu kwamba upandaji wa miti ni kitu ambacho kinahitajika katika jamii zetu. Kwa hiyo hata tunapokuwa katika jamii zetu pia tunatakiwa tuwe na umuhimu au kufundishana sisi kwa sisi upandaji wa miti, kwa sababu upandaji wa miti ni kitu ambacho kinaweza kukomboa ardhi yetu na kuipa virutubisho zaidi.
O mi Signore, Laudato Si. O mi Signore, life is but a song of worship, and the reason for our singing is to praise you for the music